Mashabiki wanawanyoshea vidole.
Dhaifu.
Yaani wanawatetea mashabiki, mashabiki wamerudi kwako.
Afu
Hoja yake dhaifu sana.
Tulia mdogo wangu.
Hoja yake dhaifu sana.
Kwani tulikuwa kwani ilikuwa ni Tanzania peke yake inashiriki?
No, hoja yake dhaifu sana.
Kulikuwa na mataifa mengine pia.
Mbona wapo wachambuzi ambao walikuwa wanasifia mpaka wanasema timu inacheza fika fainali inaenda kuchukua ubingwa.
ya
Yaani yeye asijifiche tu, yani aseme tu, aanze na yeye mwenyewe.
Ndio.
Ana huo wajibu yeye mwenyewe wa kutekeleza kwenda uwanjani. Kwa hiyo akisema tu wachambuzi yani wanakosoa hata timu ikishinda ikifungwa, hebu aende akatafuta. Afu uzuri siku hizi ni ulimwengu wa digital, aende media house zote zilizokuwepo Tanzania akatafute. Wapo wachambuzi wengi ambao walikuwa wanaipigia upatu Taifa Stars, wanasifia hata iko kidogo ambacho wengine wanaponda, wengine wanasifia. Kwa kwanza kajumuisha wote, lakini pili yani asijifiche. Yani kwenye hili hatutakiwi tena kunyoshana vidole, wote tukubali tu tuna shida mahala.
ya
Kwa hiyo yeye pia asijitoe, na yeye pia mmoja wapo kama sisi huku tunavyokubali tuliokuwepo humu studio tunakubali na sisi pia ni sehemu hiyo. Kwa hiyo yani ili hatakiwi mtu yoyote kujificha kwenye issue ya kuhudhuria, asimnyoshee mtu yoyote kidole kwamba wewe ndo shida, wewe ndo shida, hata wewe mwenyewe shida. Kama Nasri anavyosema, hata ambao wako kwenye ngazi za juu wanatokea kwenye matukio sawa, kweli wana shida zao, lakini wewe kama mshabiki unayejinasibu unapenda mpira, hata kwenye klabu yako tu unaweza ukashangaa unaenda kwenye mechi ambayo ina mechi kubwa tu, hizi zingine za kawaida na bana zitajijua. Kwa hiyo hii ni shida tu, yani kiujumla ni hii ni ugonjwa wetu tu. Na ndio maana siku ile wakati liliibuka issue ya Wakenya kutaka kununua tiketi zetu hapa na mechi yetu ya Morocco, tulilalamika sana tu, lakini walikuwa wanatukumbusha tu kwamba hata nyie, hata tusiponunua nyie kwanza kwenda uwanjani huwa hamuendi.
tunao.
Kwa hiyo tunalalamika ni kwa sababu sio kitu kizuri wanachokifanya, lakini ukweli kwamba hata si wenyewe uwanjani huwa hatupendi kwenda. Kwa si basi tu kama hatuwezi kwenda, si bora basi tu watu watusaidie mapato basi, tukose vyote. Kwenda hatuendi, lakini kuna watu wananunua tiketi, basi watusaidie hata hayo mapato tupate basi, tupate hata hela, maana hata kwenda uwanjani hatuendi. Kwa hapa hii tusinyoshiane tu vidole kwamba eti waandishi wa habari, wachambuzi, mashabiki, viongozi, ili letu wote.